Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamu uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wewe ndo Mr. Nyau?
Ndio mimi.
Mbona kama una wasiwasi hivi?
Hapana. Unajua wakati mwingine kama labda umepigiwa simu na mtu ambaye hujamtarajia inakuwa hivi.
Okay. Karibu bwana. Nilitembelea Instagram account yako, nikaona kama unapiga picha vizuri hivi. Kwa ndio maana nimekuita uje kunipiga picha nyumbani. Unajua mimi sipendi kwenda studio, kwenda kupiga picha studio kidogo ina aibu. Kwa ndio maana nimekuita uje unipigie picha nyumbani nikiwa nimetulia kabisa, si bila papala papala.
Sawa, sawa.
Karibu sana.
Usijali.
Haya, karibu. Haya, kakaangu, naomba niingie nikabadilishe nguo, nikachange nguo. Na hisi tutapiga picha mazingira haya haya. So naomba nikachange nguo, wewe set mitambo yako hapa na kila kitu, then nakuja ili tuende shule. Karibu.
Baby, unaendaje kuoga bafuni ukiwa na kofia kichwani?
My sweetheart. Wewe mwenyewe unajua kabisa siri ya kambi kwamba mimi mmeo na uwalaza. Sasa kama unataka uonekane una mume kijukuu cha mtume mwenye miaka 90 wakati ni kijana, shauri yako. Mimi naweza kuvua kofia.
Bwana wewe vituko vyako haviishi.
Nenda basi. La haula. Nimekamatika kweli jamani. Na ndio maana ukienda buchani unaambiwa kilo ya nyama 10,000.
Kumbe kuna watu wamefungua mabucha huko uchochoroni. Angalia. Hii si nyama kabisa kujimilikisha yeye mwenyewe. Serikali hivi imemuona huyu.
Oh, kupendwa raha. Jamani raha.
Mboga mboga.
Kupendwa raha. Afadhali. We dada wa mboga. Dada wa mboga, naomba nipitishie huku uani. Nafuu. Maana hiyo hadi niende gengeni saa ngapi tena? Karibu.
Haya, asante.
Ndo shilingi ngapi?
300 300 tu shoga yangu.
Nataka mafungu mawili tu.
Shoga yangu. Malizia na hili kwa 200.
Ah, basi sawa. Itakuwa shilingi ngapi?
Hapo 600 inakuwa 800. Shoga yangu mimi sina change kwa kweli. Hauna pesa ndogo ndani?
Ah, basi ngoja nikakuangalizie ndani.
Ah, sawa.
Hey! Kweli Mungu amfichi mnafiki.
Pesa yako hii hapa.
Nisamee mke wangu.
Nikusamee kitu gani? Unaaga unatafuta kazi ndio kazi unakuja kuitafuta. Una akili wewe? Mimi nahangaika kutwa na mbeseni huko kwa ajili yako. Mwenzangu unahangaika na mashankupa hivi wewe ni mzima kweli wewe?
We dada, mbona sikuelewi? Baby, si uliniambia huna mke wewe wala hauna mpenzi yoyote. Imekuwaje?
Hauna mke mimi nani? Mimi dada yako. Mimi dada yako. Mimi nahangaika kwa ajili yako, natukanika kwenye familia yangu. Nani wangu anakuja nampa mara yako hapa una akili wewe? Unataka mimi nikupendeje mbwa wewe? Kwa kitendo hiki ulichonifanyia. Njoo nyumbani unipe talaka yangu mbwa wewe.
Malipo ya usaliti mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu.
Nakwambia kuanzia leo sikutaki nikuone. Naomba uondoke, yani umenitibua wewe kaka. Hivi unajua nilivyokuwa nakupenda?
Ah, baby nisamee.
Ah, ziko sawa.
Ziko sawa?
Nzuri. Ehe. Jumla bei gani?
Bei yoyote tu ukiamua.
We kaka, upo serious na kazi yako?
Nipo serious.
We hauna bei static ya mpiga picha?
Sio kwa wote.
Unaposema sio kwa wote unamaanisha nini?
Yaani bei yoyote tu utakayoamua wewe, ukinipa mimi sawa.
Kabisa? Hata 50,000 sawa.
Haina shida.
50,000 inanitosha sana.
Haya bwana. Basi sawa, sikiliza. Hizi picha nazihitaji kesho. Yaani kesho kabla ya saa 4 kamili asubuhi hizi picha niwe nazo.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sitaki unikwamishe kwa sababu mimi ni mwanamitindo na hizo picha napaswa nizitume mahala kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hakikisha kesho kabla ya saa 4 kamili asubuhi nina hizi picha.
Sawa.
Please over please, usinikwamishe.
Haina shida, usijali.
Kaka, tusikwamishane.
Haina shida, usijali.
Haya, naingia kukuchukulia hela na kuja.
Sawa.
Unastuka nini we mbwa? Unastuka nini we mbwa sio kwa fadhila wewe? Unataka nikustiri vipi mimi? Nazalilika. Sasa mimi niko kwenye familia yetu. Mtaani kutwa hapa nanuka mboga. Kwa ajili yako mume wangu upate kula. Leo shukrani yako unaenda kunilipa kutembea na mashankope yale. Unataka kunitafutia maradhi mbwa wewe. Nakwambiaje? Ndoa sio kifo. Useme kifo umekufa. Ndoa ni kama jela tu ina zamana. Wewe mbwa. Njoo nipe talaka yangu. Njoo nipe talaka yangu baba. Nipe talaka yangu. Nakwambia, andika talaka yangu. Sasa kusikia nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Talaka kama kutaka mimi nakupa.
Nipe, andika.
We, ondoka.
Andika, andika.
Ondoka, ondoka.
Naondoka.
Hiyo hapo.
Naenda.
Sio
Kwani mtoto nimeua.
We, sikia. Wakati mimi nakuoa wewe hapo, nimekuchukua kwenye ukumbi wa sherehe, babako hajakuingia hata ndoo ya maji. Hiyo ndoo unaondoka nayo ulikuja nayo? Iache hapo.
Tena hizo ndoo. Chukua ndoo wako.
Ondoka. Unasumbua sumbua nini? Yule ankatae na wewe unankataa. Na kwa taarifa yenu, naenda kujinunulia mafuta yangu yale madogo ya mgando pamoja na mche wa sabuni. Hata siku moja hutosikia eti nimechoka wala nimefanya nini tena, jibodelea tu kwa mwezi mzima. Ni mimi tuna maji yangu. Chooni ndani, chooni ndani.
Wakati unanipigia simu, alafu unaonekana uko katika hali ya bashasha, ukaniambia mpenzi, nataka nionane na wewe, mwenzako nimekumisi, na mtoto naye kakumisi. Alafu sauti yako ilikuwa nyororo fulani hivi, nikasema labda anataka tumnyoshe mguu kidogo mtoto. Sababu nasikia mtoto bwana uko amekumisi, kumbe mama mtoto naye anataka kunyoshwa miguu na kufanya massage ya mwili. Nikasema nikimbie, nikachomoa mibio na kuja huku kipenzi. Haya, niambie umenimisi vipi?
Mtu anahisi kakumisi, maana tangia asubuhi anakaza kuita ba ba. Sasa nikaona bora nikuletee umuone, maana kakumisi kweli.
Okay, sawa. Lakini mwache animisi kwa sababu kwanza leo umemvaisha nguo ya kijeda hiyo. Na mimi zamani nilikuwa mwanajeshi. Mwanajeshi wa umbea. Kwa hiyo pia mwanangu Sudi, Sudi baba. Baba Sudi. Ah, naona umevaa nguo ya kijeshi. Mimi baba yako nilipewaga vyeo vya ujeshi wa umbea. Kwa hiyo mwanangu, na wewe unapokuwa tafuta chaneli yako, alafu ukipata chaneli kuwa mbea. Unaitwa Sudi Mbea. Kazi yako ni umbea umbea tu. Mambo ya wasanii unayajua, unabwatuka kwenye mtandao. Sawa? Sudi baba. Baba yako ndo mimi hapa nipo. Yo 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 yo. Yo. Yeah, yeah, yeah.
Sasa mimi naenda pale nyuma kidogo kujisaidia. Narudi sasa hivi.
Akajisaidie. Maana tena umri wako tena ukaonekana labda nao umejibwana kwenye dela. Haya, mtoto ninaye mimi. Huko kaonekana kwenye dela umenini wewe utasema mtoto akajisaidia, kumbe mama inakuwa tena sio nzuri. Baba, baba. Mama kaenda kutoa ndogo. Kaenda kutoa haja ndogo. Sawa eh? Kwa hiyo huko na mimi hapa. Lakini nakushauri tu. Ukikuwa mkubwa, nenda kwenye mashirika ya TV tofauti tofauti. Kuwa mbea mwanangu.
Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa au bebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani Naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza.
Riziki inatafutwa kwa shida. Najua huwezi kupasua kuni, huwezi kufanya kazi ngumu. Mchai maneno tu kama babako niliyokuwa nayo. Kuwa mbea we. Mtafute na Juma. Umeona bwana? Mtafute Juma. Kaa naye chini, mwambie bwana tuanzishe kipindi chetu mtakuwa mnaleta umbea. Ah, mbona nifurahisha sana yani. Basi tu siwezi kukuhudumia mwanangu kwa sababu sina kitu. Na uzuri mama yako muelewa. Tangu nilipokuzaa wewe Sudi, sijawahi hata siku moja kukununulia hata nguo ya ndani. Kila siku namwambia mama yako sina kitu, na yeye ananielewa. Mama lako jinga. Naliachia watoto linahangaika nalo. Lakini ukikua mwanangu usije ukanidharau. Mama yako akwambia achana naye, mwambie sitaki. Yule ndo baba yangu chumvi nyingi. Unani brand kwenye mitandao unapata mademu. Mimi baba yako napenda sana mademu, sawa? Haya. Hello.
Unasemaje?
Wewe unajisaidia tangu muda huo vipi bwana?
Nimekuachia mtoto wako.
Eh?
Nimekuachia mtoto wako umlee. Si ulijifanya mjanja?
We. We Shani wewe. Hebu acha upumbavu bwana wewe.
Mwanakulitafuta mwanakulipata. Hapo tu nimekuachia mtoto. Je, ningekuachia mimba?
Ah. Ah. We Shani acha ujinga bwana wewe. Unaniachaje mimi mtoto sasa hapa? Nitampa nyonyo kutoka wapi Shani? Sina titi wala chuchu mimi. Nitamnyonyesha nini mimi?
Wewe si unakula starehe na wewe mkeo. Haya, mpeleke wa mtoto mkale starehe naye.
Starehe gani sasa? Nakula starehe gani na mke wangu mimi? Sina starehe ninayokula Shani, unatakiwa kuelewa. Wewe rudi umchukue mtoto bwana. Nitakuwa haya sawa, nitakuwa nakuletea huduma kila siku ya Mungu 2000 2000.
Muongo.
Mtoto ali kitu huyu Shani.
2000 inatosha nini?
Mchawi unga wake tu nusu aka anatoka na asubuhi mpaka jioni. Kacheza na uji tu, acheza na uji aka. Na unga nusu shilingi 600 si 700. Nyingine inabaki ni ya kwako hiyo.
Kama unaona 2000 inatosha, kaa nayo wewe umhudumie huyo mtoto.
Shani, wewe, hebu njoo mchukue mtoto bwana. Oa. Wewe basi huyu jinga nini? Ah, shemeji yangu.
Naam.
Kwanza uzuri nimekukuta hapa. Haya, dada yako yuko wapi?
Yuko Bagamoyo.
We.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.